Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Tatizo la vifo vya wakina mama na watoto mara baada ya kujifungua nchini Tanzania linazidi kuwa kubwa, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba wanawake zaidi ya 20 wanakufa kila siku hapa nchini, hasa maeneo ya vijijini, kutokana na matatizo ya uzazi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa maendeleo ya jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Bwana Mosha Ndaskoi, wakati wa matembezi ya kuchangisha fedha zitakazosaidia kupunguza vifo vya wakina mama na watoto yaliyoandaliwa na benki ya Barclays kwa kushirikiana na wadau wengine.
Tuna tatizo kubwa la vifo vya kina mama kama tulivyoona, lakini serikali haijakaa kimya. Imekuwa wakati wote ikitafuta njia ya kupunguza vifo, na njia mojawapo ambayo kusema ukweli inaleta matokeo mazuri ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi, kila mama anatambua haki zake, anatambua zile huduma zilipo. Na juhudi kama hizi za kuchangisha fedha kwa ajili ya kuboresha huduma ni kitu ambacho kimekuwa cha msingi sana. Na kutokana na juhudi mbalimbali ambazo zimekuwa zinafanywa, tumeweza kupata mafanikio mbalimbali kwa maana ya kupunguza vifo vya akina mama na watoto.
We recognize and commend the efforts of the government and other notable institutions in the health sector. We continue to campaign that sensitization and sustainability will be instrumental to provoking change in our society. Through Step Ahead, fundraising and direct financial support, over the past few years we've raised over 635 million shillings in cash and in kind for this cause.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha siasa cha Ukombozi wa Umma nchini Tanzania, CHAUMMA, kimesema kinatarajia kwenda mahakamani kupata tafsiri ya kisheria na ya kikatiba yenye lengo la kupata tafsiri ya mkataba wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Katibu mkuu wa CHAUMMA Bwana Ali Juma amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati chama hicho kilipokutana na baadhi ya wanachama wake pamoja na waandishi wa habari kwa lengo la kuwaeleza masuala kadhaa yanayohusiana na chama hicho.
Vipi nchi moja hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnaweka utaratibu sasa wa kuwa na makamo watatu, mkijua wazi kwamba mkataba wa muungano haukusema hivyo? Sasa hili ni jambo ambalo mwenyekiti anasema kwamba chama kinafikiria sasa kwenda mahakamani kupata tafsiri ya kisheria na kikatiba ili kupata tafsiri ya mkataba wa muungano.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali mkoani Dar es Salaam nchini Tanzania imeelezea masikitiko yake kuhusiana na adha kubwa ya usafiri wanaoipata wanafunzi na kusema suluhu ya kukabiliana na adha hiyo ipo iwapo jamii itadhamiria kupambana nayo. Afisa elimu wa taaluma mkoa wa Dar es Salaam Bwana Kiduma Mageni ameelezea masikitiko hayo wakati alipokuwa akizungumza na wahitimu wa kidato cha 4 wa shule ya sekondari ya Mbezi, ambapo amesema kuwa suluhu hiyo ni kujenga mabweni katika shule husika.
Hawa wazazi wanahangaika sana na usafiri kwa shule zote, government na non government, lakini pia ile swala la movement ya kila siku ni risk kwa mazingira yetu ya Dar es Salaam. Sasa gharama inayotumika kwa usafiri, mkiamua kuihuisha kwa kushirikiana na wazazi na shule, mnajenga hostel. Unaambia hebu jiulize mzazi, kwa mwaka unatumia kiasi gani kwa ajili ya usafiri?
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Bwana Kiramu Mboe amesema wanafunzi katika baadhi ya mikoa nchini wamekuwa wakifanya vibaya katika masomo yao kutokana na wazazi kutokuwa na tabia ya kufuatilia kwa karibu maendeleo yao.
Kufuatilia kwa karibu sana maendeleo na mahudhurio ya mtoto wako shuleni, kokote aliko, kufuatilia maendeleo na mahudhurio yake ni muhimu sana. Naomba katika hilo tujitahidi sana, ndio tunaweza kufanikiwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kwa kutumia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Goza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.